Wayatamattauna biqadaratin khariqa. Na ulama wanasema malaika wana nguvu za kupita kiasi, yani wanafanya mambo yao kwa rahisi sana kwa nguvu walizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Na viumbe hawa hawafanani na sisi kabisa, ni viumbe ambao wao la yatanakahun wala yatanasalu, wao si wanaume wala si wanawake, hawana maisha kama yetu, tunaoana, tunazaana, kula. Wao tofauti. La yakuluna wala yashrabun wala yanamun, hawali wala hawanywi na hata hawalali. Maisha yao tofauti. Wao wameumbwa ajili ya ibada tu, pumzi zao ni tasbih. Tena Mwenyezi Mungu anasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabihi Mwenyezi Mungu usiku mchana, hawachoki wala hawapumziki. Wameumbwa kazi yao ni ibada, sio kama sisi ambapo wewe muda wako ibada ni mchache sana, una shughuli zako na mambo yako unayofanya. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ghiladhun shidad, ni viumbe wenye miili mikubwa sana, tena shidad, wenye nguvu za ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya sura za Qur'an anasema ja'il almalaikati rusulan, amewaumba hawa malaika ni watumishi wake Allah subhanahu wa ta'ala kumfanyia kazi zake mbalimbali. Uli ajnihati, na Mwenyezi Mungu amewaumba wanabawa malaika hawa mathna wa thulatha wa rubaa. Kuna malaika wenye bawa mbili, kuna wengine wana bawa tatu, kuna wengine wana bawa nne. Yazidu fil khalqi ma yasha, na kuna wengine Allah amewaumba umbo kubwa zaidi ya hilo. Wanagawanyika mara mbili. Kuna hafadha ambao wanameskoti mwanadamu kila anapokwenda, wanamlinda na shari ambazo yeye hawezi jua. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh, na hao wengine wanaitwa muaqibat yahfadhunahu min amrillah. Alafu kuna hafadha wale walioandika maneno yake wanayofanya. Kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kuna malaika kazi yao, mmoja anakuwa kulia, mmoja kushoto. Huyu wa kulia anaandika mazuri, kushoto anaandika mabaya. Kila unachofanya wanadhibiti na wanajua unafikiria nini, unawaza nini, unaweka nia nzuri ama mbaya, wanajua. Mwenyezi Mungu amewapa nguvu ya kubwa, hawaachani na wewe. Pengine ukiingia chooni pale wanakusubiri na huwezi wakwepa, wako na wewe kila mahali. Unalolifanya, unalotamka linaandikwa hisabu, na wale ndio wanadhibiti mambo yako yote. Ukishakufa wanayahifadhi sasa kwenye kitabu yote, wanajumlisha pale mema na mabaya yote. Siku ya Kiyama ukifufuka kaburini, unaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako mwenye ujihukumu, ujue ni mbaya mzuri. Kwa hivyo hawa ndio malaika wanaotutaja, wama jaalna ashaba nari illa malaika. Inshallah tukome hapa, darsa itakokuja tutaenda aya zingine, kalla wal qamar wal layli idha adbar wasubhi idha asfar. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum.